Sifa za jina la Yesu, ametukuka sana.
Hey, mpenzi wangu msikilizaji, Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na niite Nabii Muuaji, the son of Jenda, ambaye Mungu amenipaka mafuta kijanja. Alikugusa kijanja, naguswa kijanja. Amekoroga kijanja, mimi mwenyewe nakufungua kijanja. Na tuko pale Ubungo Riverside tunamtumikia Jehova. Mbele yangu hapa ninaye mwanangu anaitwa Richard. Richard alifika katika madhabahu yangu. Ulifika tarehe 1 ya mwezi, tarehe 1 mwezi wa pili.
Nilikuja tarehe 1 mwezi wa pili. Ya.
Ulikuwa na matatizo gani?
Nilikuwa na matatizo ya moyo ambayo yalisababisha tumbo kujaa maji. Kwa hiyo mwili mzima ulijaa maji.
Kwa hiyo mwili mzima ulijaa maji.
Ulijaa maji.
Unaposema mwili mzima ulijaa maji unamaanisha nini?
Namaanisha kwamba maji yalikuwepo mwilini. Kwa hiyo nilipokuja hapa tarehe 2 mwezi wa pili kwa mchungaji Joshua, akanipa siku 36 kuhakikisha kwamba tatizo linakuwa linakwisha. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa sababu mwezi wa pili una siku 28. Ndani ya siku 28 nikajikuta narudi kwenye hali yangu.
Labda kuna mpenzi msikilizaji, unaposema maji yamejaa nadhani ni hali ya kawaida. Ulikuwa maji yamejaa mwilini na tumbo lako lilikuwa limejaa kiasi gani?
Tumbo lilikuwa limezidi zaidi ya linavyotakiwa. Na yote hiyo ni uchafu ambao ulikuwa umesababishwa na hayo maji.
Ulikuwa unaweza kula
Kula nilikuwa nakula kidogo tu.
na ulikuwa unaweza kulala?
Kulala yani da, hiyo ndio usiseme, nilikuwa silali kwa kweli.
Na baada ya kukuombea umekula na umelala.
Yaani sasa hivi nakula mara mbili yake.
Mara mbili yake. Na unalala mara mbili yake.
Mara mbili yake. Mara mbili yake.
Na mguu wako pia ulikuwa na matatizo.
Ndio.
Kwa nini kimetokea kwenye mguu?
Miguu na yenyewe ilikuwa imevimba kutokana na situation, lakini yote kwa yote nashukuru ilivyoisha tu basi, yani kama vile ilishuka pamoja. Kwa sababu nilikuwa natoa sana kupitia njia ya mkojo. Kwa hiyo angalau lita 5 kwa siku zote zinazotoka kipindi kama cha wiki 2. Nikashangaa before tarehe 28. Nikaanza tunaona ndugu wananishangaa.
Na mpaka sasa hivi watu waliokuona wanashangaa.
Naonekana kama mtoto.
Unaonekana kama mtoto, wakati ulikuwa unaonekana kama mzee.
Kwa sababu
Na umeteseka kwa muda gani kwa mguu kuvimba na kuwa na kidonda? Na maana naona kidonda chenyewe kimepauka, kimenyauka tayari. Mguu ulikuwa umevimba kabisa, yani mpaka kama mpira unataka kutoboka. Na vile vile tumbo lilikuwa yani kama mwanamke mjamzito, uongo?
ni kweli.
Alikuwa ni kama mwanamke mjamzito. Ili tumbo lilikuwa ni kama mwanamke mjamzito.
Na hapa
Na hapa hapo kulikuwa na sura. Hapa ni nini?
uvimbe wote ulikwenda paka kwenye korodani.
Umenikumbusha bwana. Ule uvimbo ulikuwepo mpaka sehemu zako za siri.
Ya.
Nini kimetokea?
Yote kwa yote imetoka pamoja.
Yaani ule uvimbe ulikuwepo mpaka sehemu za siri.
Yaani uvimbe mwili mzima kwa.
Yesu amemaliza.
Kila kitu.
Kabla ya siku 36 nilizokupa.
Kabla siku 30, yaani ndani ya siku 24.
Uliteseka kwa muda gani?
I say, nitoka tarehe 28, tarehe 20, kama miezi 4 nyuma hivi.
Miezi 4 ya nyuma.
Ya.
Mateso.
Ya.
Unamsemaje Mungu wa madhabahu yetu?
Kwa kweli ni Mungu ni mwema na namshukuru sana kwa sababu kwa kweli nisikufiche mtumishi, mimi nilikuwa silali. Nilikuwa silali. Unaweza kuja chumbani saa 8 usiku nakuta mimi nimekaa. Usingizi hamna. Nasikia tu wenzangu wanakoroma, usingizi hamna. Lakini Mungu wa Konki Master, nimefika hapa.
Mungu wa nabii muuaji.
Mungu wa nabii muuaji.
Umekuwepo kwenye madhabahu kwa muda huo mfupi uliokuja, umeona Mungu anaponya magonjwa mangapi?
Kwa kweli toka nilipokuja hapa nimeshuhudia Mungu anaponya. Kuna baba mmoja alikuja na mtoto. Yule mtoto tulikuwa tunafuatana naye tunavyoingia hapa ofisini kwako. Nashukuru Mungu kile kitu nafikiri kilikuwa kinaenda vizuri. Na vile vile taarifa ambayo nimeipata, mtoto wa mdogo wangu nasikia Jumapili alileta machachari sana. Nasikia naye mambo mazuri.
Mambo mazuri. Na yule baba alikuja hapa anachechemea naye akapona.
Nashukuru Mungu. Nashukuru.
Okay, wewe ni nani wake na huyu?
Mimi ni dada yake baba.
Simama juu, wewe ni dadake. Unaitwa nani?
Ninaitwa Consolata Mwakuzi.
Na wewe unaitwa nani?
Richard.
Wewe unaitwa Richard. Siku nimetabiri yule mwanamke alikuwa amevaa hirizi kiunoni, wewe ulikuwepo? Ndio maana ndio kumbukumbu zimenijia.
Nilikuwepo baba.
Okay, huyu ni kakako, alikuwa na matatizo gani?
Huyu kaka yangu alikuwa na matatizo ya moyo, lakini wakati tunakuja hapa baba, tumbo ilikuwa kama anaingia leba leo na miguu imevimba. Lakini ukamtabiria kwanza, ukasema naona sanda. Naona sanda kweli, tukaogopa sana, lakini ukasema hapana, msiogope. Ndani ya siku 36 huyu atakuwa amepona kabisa. Lakini baba, baada ya kumuombea na yani huduma ulizomfanyia ndani ya siku 28, hata siku 30 hazikufika, acha hiyo 36 uliotabiri. Lakini ukasema ndani ya siku 36, lakini tumemuona Mungu wa madhabahu hii baba, ndani ya siku 28 amepona. Richard yuko mzima.
Amepona kabisa.
Kila mtu anamshangaa hapa. La kulala alikuwa halali baba.
Kula alikuwa hali huyu mtu kachakula kadogo kama kamtoto, lakini hivi sasa ana haha, hata saa hizi hapo ana haha njaa saa zote.
Ana haha njaa saa zote.
Saa zote.
Unamsemaje?
Kulala alikuwa halali baba, unakwenda saa 5 unachungulia chumbani kwake, yuko amekaa tu, anateseka, pumzi zinabana, hawezi kupumua.
Unasemaje Mungu wa madhabahu hii?
Hivi sasa anakoroma baba, yani unashangaa.
Unasemaje madhabahu?
Mungu wa madhabahu hii. Madhabahu hii ya Mungu huyu wa Joshua Makondeko inatisha. Kwa kweli. Inatisha Mungu aliyeko mahali hapa.
Watu wanapomwona Richard wanasemaje?
Watu wanapomwona Richard wanauliza wewe ni Mungu gani, wa wapi huyu aliyekuponya?
Labda nikuulize swali. Kuna mtu anatusikiza redioni aoni kwenye picha.
Baba.
Huyu jamaa tumbo lake lilikuwa limejaa, mwili ulivyojaa, mguu ulivyojaa ulikuwa ni kiasi gani? Hebu elezea kwa labda kwa lugha ya picha mtu anaweza kaelewa.
Yaani ilikuwa kiasi ambacho kama mwanamke mwenye miezi 7 hivi ujauzito.
Kama mwanamke mjamzito. Na sasa hivi
Lakini hivi sasa ni flat.
Flat kama ya kwangu.
Kama ya kwako baba.
Tena hata ya kwangu imetoka nje.
Hata ya kwako imetoka
Imebidi kutoboa hata tundu la mkanda. Na sehemu zake za siri kulikuwa kuna nini?
Kulikuwa na uvimbe. Uvimbe mkubwa tena ambao ulitutisha. Mimi ni dada yake, lakini alifika mahali anasema dada, siwezi kukuficha. Hebu hata nikuonyeshe tu. Nikasema hapana, usinionyeshe. Hebu twende, maana hata wakati tunamleta hapa alikuwa yani hataki, kuna nguvu fulani ilimshikilia. Mimi nikasema leo nasema lazima twende. Mungu aliyeko kule nimepata habari zake.
This is the first time for you to come to church.
Yeah.
Haujaji makanisani?
Sijawahi kuja kwenye makanisa
ya kilokole. Unaendaga tu ya Kiroma.
Yaani mimi ni jirani pale kuna kanisa pale.
Unapenda madhabahu hii?
Nashukuru Mungu.
Mungu awabariki. Nimewahudumia vizuri.
Amina.
Na mmefurahi.
Sana. Kabisa baba.
Aya, asante.
Nashauri yani watu wenye tatizo la aina yoyote, hebu waje kwenye Mungu huyu wa madhabahu hii asiyeshindwa. Mungu tumemuona anayetisha mahali hapa. Hebu waje. Richard amepona, ni nani mwingine ambaye Mungu hataweza kumgusa? Mungu wa Joshua Makondeko atamponya.
Amina. Mpenzi msikilizaji, huyu hapa ni Richard na huyu hapa ni dadake. Walikuja hapa tarehe 2, tarehe 1 mwezi wa 8, mwezi wa pili, na tumbo lilikuwa limejaa zaidi ya mwanamke mjamzito. Sura yake ilikuwa namuona yuko kwenye jeneza. Nawaambia mko yuko kwenye jeneza mpaka wakashtuka wakaanza kulia. Nikamwambia msiogope, nimefuta tumbo kujaa maji na nimefuta mambo ya ini sijui kujawa na maji, mguu wote nikafuta, na sehemu zake za siri ulikuwa umevimba kama tezi dume, nikafuta yote. Na kabla ya tarehe 28, leo inavyoongea ni tarehe 3 mwezi wa 3, lakini tarehe 28 tayari yani mambo yote akawa ni fiti hivi, yuko hapa mzima ambaye amekaa sasa hivi kama mtoto mdogo. Mungu awabariki. Karibu sana madhabahuni kwetu tuweze kuabudu pamoja, na yeyote anayekugusa kimakosa lazima afe kwa masaisho. Mungu akutunze. Tuko Mungu Riverside, niite Nabii Muaji ni Son of General jina langu. Mungu akubariki sana.